Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Kivumbi mwaka 2017. Kama nilivyokuarifu hapa studioni niko naye Herman Manyora ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Pia tuko naye Daktari Alutalala Mukhwana ambao watakuwa wanaichambua hiyo hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta. Nikianza na wewe Bwana Manyora, jambo ambalo mimi limenigusa katika hiyo hotuba ni kuhusiana na kuwa baada ya kesho tutakuwa na umoja zaidi, tutakuwa na nguvu zaidi kama Wakenya, tutakuwa na ujasiri zaidi. Kwako wewe, unaona hilo linawezekana?
Ni jambo la kuomba liwezekane, na ni jambo nafikiri kila Mkenya angependa baada ya kesho taifa bado liko ni taifa la Kenya, Wakenya wabaki ni Wakenya na nguvu na kupendana na taifa liwe na nguvu zaidi. Lakini nafikiri haiwezi kuwa zaidi ya maombi. Hata sio matarajio ya kila mmoja wao. Kwa hivyo ni maombi ya rais kwamba Kenya kesho na baadaye iwe yenye kuwa na watu wanapendana, wanashikana na wana umoja, na taifa liwe na nguvu. Akimaanisha nguvu, akimaanisha kwamba tumepitia majaribio mengi. Na kwa kipindi cha hivi karibuni tangu tarehe 8 tulipopiga uchaguzi mwezi wa 8 kufikia tarehe 1 katika mahakama ya upeo mwezi wa Septemba, na sasa mpaka kesho kura ya marudio, kumekuwa na majaribio mengi ambaye akimaanisha kwamba yange hatavunja mataifa mengine, lakini sisi bado tumebaki, tumesimama, na baada ya kesho tutaibuka tukiwa hata na nguvu zaidi na umoja zaidi. Nafikiri ni jambo ambalo wengi watalitilia shaka. Naam.
Daktari Alutalala, kesho kuna jaribio lingine, unadhani tutaendelea kusimama kama taifa moja?
Naam. Mashirima, kusema kweli, mazungumzo ya Mheshimiwa Rais ni yenye nia njema na yenye matumaini, lakini ukweli ni kwamba haya yangalikuwa mazuri mno yangalitangulia pale mwanzo, wakati wengi tukisema kwamba wazungumze na mpinzani mwenzake ili taifa lisisambaratike namna ambavyo linaelekea kusambaratika.
Naam.
Wakati huu chungu kimekaribia kwenye mlango wa chumba, chungu naona chavunjika na vitakavyobaki ni vigae, si chungu tena. Na ambalo mimi namuomba Mheshimiwa Rais kwa mara ya mwisho kwamba namna anavyozungumza pale achukue moyo wa ujasiri na utu na wa undugu na azungumze na mpinzani mwenzake, maana hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Mwenyezi Mungu peke yake inshallah ndiye mkubwa, na hakuna ambaye hawezi kurudi chini kwa ajili ya taifa.
Naam.
Mimi namuomba bado, kwa sababu anavyozungumza hivyo azungumze vivyo hivyo kwa mwenzake, wakasikizane ili taifa lizibaki vigae.
Naam.
Asipozungumza Mashirima, kuanzia kesho mimi siona anayosema yakiwa ni ya ukweli, kwa sababu mgawanyiko upo na tushaona tayari Mheshimiwa Raila naye ashashika mwito wake na atakuwa na wake vile vile, Rais Kenyatta ako na wake.
Naam.
Sasa si ni vigae hivyo
Manyora, anavyosema yeye kuwa watu wazungumze. Kuna watu wengi ambao wanaona mazungumzo ni mambo ya kupata serikali ya nusu mkate. Mahali tulipo hayo mazungumzo ni ya hivyo ama kuna madhumuni mengine?
Mashirima?
Unajua sisi wa Kenya mara nyingi tunakuwa watumwa wa historia yetu. Hata ukiangalia katiba yetu, mambo mengi yamewekwa pale ili kuzuia mambo ambayo tulipitia. Si kwamba ni mazuri. Kwa sababu tulikuwa na serikali ya nusu mkate, si kumaanisha kwamba kukiwa na mazungumzo lazima yaishie kwa nusu mkate. Lakini hayo ndio mazoea yetu. Nafikiri jambo ambalo ningependa kusema kuhusu mazungumzo ni kwamba mara nyingi watu wanapokuwa katika hali ambaye inabidi waketi na wazungumze, mara nyingi watu hukataa kuketi. Wakapitia majaribio, mateso, janga likatokea, watu labda wapigane, labda hata kuwe na umwagaji wa damu ambao tunaomba usiwepo, lakini mambo mengi mabaya. Lakini Mashirima, hatimaye watu wale wale huishia kuketi. Hakuna vita vyovyote vilivyoishi bila watu kuketi. Kwamba mmekataa kusikilizana, mkaenda vita, maelfu na maelfu, malaki za watu wakafariki, mali ikaharibiwa, lakini baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, bado mnaishia kukaa. Kwa hivyo ni jambo ninakubaliana na mwenzangu kwamba ni jambo nzuri wakati huu, it's not too late. Kwa sababu sasa hawa wanajubilii walitaka uchaguzi, sasa upo, kesho umefanyika. Kwa hivyo Mimi hata naomba mtu asiende mahakama kupinga huu uchaguzi. Wacha Rais Uhuru aapishwe. Baada sasa ako na confidence yeye ni rais. Sasa kama hataweza kuteremka chini kidogo baada ya kuapishwa, yeye ni rais amekalia kiti vizuri hivi, basi atakuwa na shida zingine ambazo sizielewi.
Kwa kifupi, Daktari Alutalala, tukimaliza, huku kuketi ni hawa wawili wanakataa kuketi ama ni wale watu wanaowazingira hawataki wakae pamoja kujadiliana?
Naam. Naam. Tafsiri yangu ni hii. Kwa upande wa Mheshimiwa Kenyatta, hata angalitaka kuketi, haturuhusiwa. Maana ikumbuke kwamba kuna mkataba baina yake na naibu wake rais, na mkataba ni kwamba wataiongoza nchi hadi 2033. Sasa leo hii Rais Kenyatta akisema basi tuelewane na Mheshimiwa Raila, papo hapo atapigwa vita. Ataambiwa kwamba ninyi twajua huwa mfuati kusaidia wengine, huwa mpigi wengine kura, umeanza sasa. Na vita atakavyovipata kule vitakuwa hata vikali zaidi. Kwa hivyo mimi naona kama kwa ajili hiyo rais ana nia njema, lakini ni mateka kwa ajili ya agano hilo. Upande wa Mheshimiwa Raila naye pia ako na mateka wake waliomteka, maana nao pia wako na kazi wameahidiwa, wako na tenders wameahidiwa, na walijua walikuwa wamefika kwenye lango, kama ambavyo yule mmoja wa vijana alivyosema alikuwa amefika Canaan na kumbe Chiloba ndiye ako na funguo wa Canaan. Waelewa?
Naam.
Sasa hata Raila pia naye ako na changamoto zake.
Naam.
Ambao wataweza kuwafanya waketi ni wale ambao si wahusika wa moja kwa moja. Makanisa yalienda wapi makanisa?
Lakini kuna wale pia wamelaumu kanisa, lakini hilo ni jambo ambalo tunaweza kulijadili siku nyingine.
Ni kweli.
Mtazamaji, nimekuwa naye Herman Manyora pamoja na Daktari Alutalala Mukhwana wakiwa wanachanganua jinsi hali ilivyo baada ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta na hotuba ya kinara wa NASA.